Naam, na jicho letu la habari hii leo linaanzia Dodoma ambapo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imelaani mauaji ya Bwana Ali Mohamed Kibao, mjumbe wa Sekretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yanayodaiwa kufanywa na watu wasiojulikana. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu, amesema wamepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo hicho ambazo zinadai kuwa Kibao aliuawa na watu wasiojulikana na kutupwa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam.
Tume ingependa kutamka kwamba tukio hili la utekwaji ni ukiukwaji wa haki ya kuishi kama ilivyotamkwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na hivyo tume inalaani vikali vitendo hivyo. Pili, tukio hilo ni ukatili dhidi ya binadamu ambao ni kinyume na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, ni ukiukwaji wa haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru kama ilivyotamkwa katika ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, tukio hilo pia ni ukiukwaji wa haki ya kwenda kokote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuishi katika sehemu yoyote kama mtu huru kama ilivyotamkwa katika ibara ya 17 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tano, tukio hilo ni ukiukwaji wa misingi ya utawala bora hususan utawala wa sheria. Tume inaendelea na kazi ya uchunguzi kwa matukio mengine ya namna hii ikiwa ni pamoja na hili, na itatoa taarifa yake kwa umma.
Naam, basi ni taarifa hiyo kutoka Dodoma kama ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ikiwa inalaani mauaji ya Bwana Ali Mohamed Kibao, mjumbe wa Sekretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na sasa tunapata fursa ya kuelekea Same mkoani Kilimanjaro. Wazazi wametajwa kuwa na mchango mkubwa katika kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi hasa kipindi cha likizo kutokana na kushindwa kuwasimamia ipasavyo. Mwenzetu Pius Nkanabo kutoka Same Kilimanjaro ameangazia taarifa hiyo.
Utafiti wa hivi karibuni umeonyesha kuwa wanafunzi wengi wanakumbana na changamoto za kitaaluma kutokana na ukosefu wa usimamizi wa kutosha kutoka kwa wazazi wao wakati wa likizo. Wengi wao wanajikuta wakitelekezwa na kujiingiza katika shughuli zisizo za kielimu, hali ambayo inarudisha nyuma maendeleo yao.
Sisi wazazi naweza nikachukua kwamba mara nyingi sisi ndio visababishi, kwa sababu kwa kipindi cha zamani wazazi walikuwa karibu na watoto wao, lakini kwa kipindi hiki tunakuta wazazi wengi kwa sababu ya changamoto za maisha wanaacha watoto.
Liwe jambo kuu la kuzungumza na watoto wetu tangu wakiwa wadogo, awe anauelewa kuwa kuna ukatili na unyanyasaji wa watoto.
Wataalamu wanasisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya wazazi na walimu ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaendelea na mazoezi ya kielimu hata nyumbani, kama ambavyo Padri Alon Mbaga wa Jimbo Katoliki la Same, ambaye pia ni meneja wa shule ya sekondari Mother Teresa, akibainisha.
Sisi kama viongozi wa dini, cha kwanza tunachokisisitiza ni kwamba mtu yeyote yule anatakiwa akue katika dhana ya hofu ya Mungu. Ukijenga jamii ambayo ina hofu ya Mungu, utajenga jamii ambayo inawaheshimu wengine, inawatunza wengine.
Wazazi wameombwa kuchukua jukumu kubwa zaidi kuhakikisha wanafunzi wanapata msaada na uangalizi wa kina.
Matumizi ya simu janja yamekuwa ni changamoto. Kwa hivyo tukiitumia simu janja kwa matokeo chanya itatuletea matokeo chanya, lakini tukiitumia kwa matokeo hasi itatuletea matokeo hasi.
Elimu itolewe kwa wazazi, sio kwa wanafunzi, kwa sababu wazazi ndio wanaharibu watoto.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka Same Kilimanjaro, sasa tunaelekea Mwanza ambapo baadhi ya wanawake katika kata ya Lutale wilaya ya Magu mkoani Mwanza wamelalamikiwa na waume zao wakitajwa kuwa ndio chanzo cha migogoro ndani ya ndoa. Zaidi Sara Onesmo ana taarifa hiyo.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya wanaume katika mwalo wa Igombe, kata ya Katale, wilayani Magu, Kwenye mkutano wa hadhara ulioitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi DCP Wilbrod Mutafungwa, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea visiwa na maeneo yaliyopo pembezoni mwa Ziwa Victoria, kutoa elimu ya usalama wa majini, kusikiliza kero za wananchi, changamoto, malalamiko na kupata ushauri kutoka kwa wananchi.
Kwamba lakini unapochukua hatua fulani ya kumchukulia katika lile kosa ambalo kakufanyia, kwamba pengine umwadhibu, anakimbia kituo cha polisi kwenda kushtaki. Sasa polisi wanawahi, wanakukamata na wanakuchukulia hatua za kisheria, lakini wao ndo chanzo cha matatizo. Kwa umri wangu huu, alivyosema yeye kwamba muda umeenda, kupata mwanamke mwingine tena si rahisi, lakini wanawake ndio chanzo cha matatizo.
Akizungumza na wananchi hao wa kata ya Lutale, Kamanda Mutafungwa amesema jukumu la kuzuia uhalifu ni la wananchi wote.
Jukumu la kuzuia uhalifu ni la wananchi wote wa mkoa wa Mwanza. Kila mmoja wetu anatakiwa ashirikiane na jeshi la polisi katika kuzuia vitendo vya kihalifu.
Kwa upande wake, koplo wa polisi Stella Limo kutoka dawati la jinsia na watoto ameiasa jamii kuacha tabia ya kurusha picha za watoto waliotendewa ukatili, kwani kufanya hivyo ni kuwaharibia na kufifisha ndoto zao.
Huyu mtoto leo hii ana miaka 10, umesambaza picha yake amebakwa na watu watatu, watu watano. Kumbuka hichi kitu kinaishi kwenye mtandao. Leo atahitaji kuja kuwa kama afande kamanda pale, hataweza kwa sababu mlishamharibia image yake tokea akiwa mdogo.
Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Asante Sara Onesmo kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza. Na sasa tunaelekea Geita. Mchungaji wa kanisa la Pentekoste Buseresere wilaya ya Chato mkoani Geita, Mchungaji Ideka Ihembwe amekemea vikali vitendo vya ubakaji, ulawiti na utekaji vinavyoripotiwa katika baadhi ya maeneo nchini na kusema kuwa vitendo hivyo vinaleta maumivu kwa jamii. Mwenzetu Emmanuel Ibrahim anaelezea zaidi taarifa hiyo.
Mchungaji Ideka ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa nyumba ya ibada ya kanisa la Pentecoste Buseresere, ambapo pamoja na mambo mengine amesema vitendo hivyo vinasababishwa na watu wasiokuwa na hofu ya Mungu.
Tunaamini kwamba kuna mambo mengi yanatokea kwenye jamii ambayo kama watu wangekuwa na hofu ya Mungu haya mambo yasingekuwepo. Leo tunaona watoto wanalawitiwa, vitendo vya ubakaji vinatokea. Haya yote kama watu wangekuwa wameijua neema na wanamjua Mungu, tusingekuwa tunayaona yakitokea.
Nao baadhi ya washiriki wa uzinduzi wa nyumba ya ibada wakatoa maoni yao dhidi ya vitendo vya ukatili.
Mimi kama mzazi ninaposikia mambo haya yanapoendelea katika dunia hii, kwa kweli ninaogopa.
Na wito wangu kwa wanawake wenzangu, kwa wamama wenzangu, jamani, tusiwaachilie watoto tu kwamba wanaenda shule kwamba wako salama. Watoto wetu wanapotoka shule tuwakague watoto.
Akizindua kanisa hilo na kumweka wakfu Mchungaji Deka Ihembwe, askofu wa TAG Dr. Mulenda Omari, yeye kwa upande wake akasisitiza matumizi ya nishati safi,
ya kwamba Watanzania sasa ni wakati wa kutumia nishati safi. Macho mekundu hayo hayakusababishwa na uchawi, sio wachawi, ni ile katika kupuliza puliza mkaa.
Kutoka Chato Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds TV.
Asante Emmanuel Ibrahim kwa taarifa hiyo kutoka Geita. Na sasa tukiwa tumeelekea Simiyu, ikiwa leo zimesalia siku mbili pekee kabla ya kumalizika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura mkoani Simiyu, wananchi katika jimbo la Kisesa wilayani Meatu mkoani humo wamesema kuwa wanashindwa kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo kutokana na kukamatwa katika operesheni inayofanywa katika jimbo hilo kwa watu wasiozingatia sheria ya usafi wa mazingira ikiwemo matumizi sahihi ya vyoo. Anastasia Paul kutoka Simiyu ameangazia taarifa hiyo na hapa anatueleza zaidi.
Wakizungumza mbele ya mbunge wa jimbo hilo Luhaga Mpina katika ziara aliyoifanya kwa ajili ya kutembelea vituo vya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika kata za Nzanza, Mwabusalu na Tindabuligi, wananchi hao wameeleza namna ambavyo wamekwamishwa kushiriki katika zoezi hilo.
Wananchi wamekuwa na hofu, hata zoezi la kujiandikisha hili limeenda kwa kujisuasua, kwa sababu wakiona gari watu wanakimbia, wanaenda kujificha, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata kama tungekuwa na choo tutakamatwa tu na tunatozwa hiyo hela.
Hilo lisiti nilipolisoma ninaambiwa ni mchango wa kijiji.
Wananchi saizi wanakuwa na woga. Kwa mfano jana hapa nilikuwa kwenye ukaguzi wa vituo hivi vya uandikishaji. Badala yake ilikuja ile gari, matokeo yake wananchi wakakimbia mbio.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi hao, mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina akatoa siku 7 wananchi hao warejeshewe pesa zao walizotozwa faini.
Unawezaje kutangaza muda wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura halafu unakuja kuendesha tena operation wakati wananchi wanajiandikisha, wakati huo huo wanasakwa wakamatwe? Mkurugenzi wa halmashauri ninampa siku 7 tu, hizi fedha za wananchi ziwe zimeshaletwa na sio kuletwa kwenye kijiji, warudishiwe wananchi waliotozwa faini kinyume cha sheria.
Akizungumza na Clouds TV kwa njia ya simu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu amelitolea ufafanuzi suala hilo.
Tunachokifanya ni kuwapa maelekezo ya kuwasaidia wao wenyewe. Operesheni hii haifanyiki kwa misingi ya kumwonea mwananchi au kwa misingi ya kutafuta mapato, la hasha, hata kidogo. Lakini hiki kinafanyika kwa misingi ya sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali.
Kutoka hapa wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.
Na sasa tuelekee Shinyanga baada ya kutoka Simiyu. Zaidi ya wafugaji 500 kutoka katika kata ya Nyankende wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamesema ili kupata suluhu ya kudumu ya tatizo la migogoro baina yao na wakulima, serikali haina budi kulimega eneo la pori la akiba la Kigosi Moyowosi kwa ajili ya malisho ya mifugo. Salvatore Ntandu amefuatilia taarifa hiyo na hapa anasimulia zaidi.
Kata ya Nyankende ni miongoni mwa kata 20 zinazounda halmashauri ya Ushetu ambayo 70% ya wakazi wake ni wafugaji. Ukosefu wa malisho hususan wakati wa masika unatajwa kuchangia ongezeko la migogoro baina yao na wakulima. Amosi Maganga na Nicholas Malembeka ni baadhi ya wafugaji katika eneo hilo, wanasimulia shubiri wanazokutana nazo katika mkutano wa naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara.
Wafugaji tumekuwa ni watu wa kulandalanda, yani hakuna mwelekeo, na hatimaye inasababisha mgogoro na wakulima kutokana na kwamba hakuna sehemu maalumu ambayo sasa tunaweza tukachungia mifugo yetu.
Katika hifadhi yetu, hasa katika malisho, wanapigwa sana wachungaji mle kiasi kwamba wananyang'anywa mifugo. Sasa hii inakuwa inatusumbua sana sisi wafugaji wa pembezoni mwa hifadhi.
Emmanuel Cherehani ni mbunge wa jimbo la Ushetu, anataja hatua za utatuzi wa mgogoro huo, huku naibu katibu mkuu CCM Tanzania Bara akitoa neno la faraja.
Ili kuondoa migogoro ya wafugaji na wakulima na kukimbizana TFS, basi tumegewe baadhi ya pori. Tulishaandika mpaka barua kupitia baraza la madiwani tukiomba tumegewe eneo wafugaji waende kuchunga ng'ombe.
Hili la kupata eneo la hifadhi, tutaenda huko maliasili, tutaenda wote, tutapigana mpaka kitaeleweka tu. Inawezekana isitokee leo au kesho, tusitoe ahadi za uongo, lakini tutaenda kupambana.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Na kutoka kwake Salvatore Ntandu tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo Ashura Jumanne, mkazi wa Dar es Salaam Mbezi Mtigani, eneo la TANESCO, ni mama wa watoto watatu, amekuwa akisumbuliwa na uvimbe kwa kipindi cha miaka 2. Zaidi mwenzetu Marcel Lazaro amefanya naye mazungumzo mama huyo kwa njia ya simu, lakini mtazamaji, tunaomba radhi kwa picha husika za mgonjwa huyo, pengine zinaweza zikakutatiza.
Ashura Jumanne ni mkazi wa Dar es Salaam Mbezi Mtigani, eneo la TANESCO. Ni mama watoto watatu ambaye amekuwa akisumbuliwa na uvimbe kwa kipindi cha miaka 2 sasa. Ashura anajitokeza kwa Watanzania kuomba msaada wa hali na mali ili kufanikisha matibabu yake, kwani mpaka sasa amekosa tumaini jingine kutokana na afya yake kuzidi kuwa mbaya. Pia ni kuombe radhi kwa video hii ambayo itakutisha kutokana na hali yake ya kiafya. Mimi ni Marcel Lazaro. Tumsikilize Ashura Jumanne hapa akieleza hali yake kimaisha na afya yake kwa ujumla mpaka kujitokeza kuomba msaada kwa Watanzania na viongozi mbalimbali wa serikali.
Mimi naitwa Ashura Jumanne, naishi Dar es Salaam Mbezi Mtigani, eneo la TANESCO. Nina miaka 42, nina watoto watatu na niko nao.
Matibabu yake fedha kiasi gani ilikuwa inahitajika ili kufanyiwa matibabu hayo ambayo uliambiwa kwamba ufanyiwe vipimo na huo uvimbe uweze kutolewa?
Matibabu niliambiwa ni milioni 6 kuanzia vipimo mpaka na Na kutolewa huu uvimbe.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati unaambiwa hizo gharama, na unahisi mpaka sasa hivi gharama itakuwa ile ile?
Sijajua kwa sasa hivi kama itakuwa ni ile ile au itakuwa imeongezeka.
Watoto wako hasa nani anawasimamia?
Kiukweli watoto niko nao. Huyu mkubwa ameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya changamoto niliyoipata. Hawa wadogo ndo wapo wanaendelea na shule hivyo hivyo, yani kishida shida hivyo hivyo.
Naam, ni mwenzetu Marcel Lazaro akiwa amefanya mazungumzo na mama huyo Ashura Jumanne, mkazi wa hapa Dar es Salaam, ambaye anapitia changamoto ya maumivu makali na ugonjwa huo, kama ambavyo umeweza kuona kupitia video ambayo tumeiombea radhi hapo kutokana na hali yake ilivyo. Lakini kubwa zaidi, Clouds Media na Alasiri tunasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Ni vyema kama basi kwa chochote kile tuweze kumsaidia mwanamama huyu aweze kupata matibabu ili basi aweze kupona na kurejesha furaha yake na kuendelea kuhudumia familia yake ama kuendelea kuangazia watoto wake. Lakini namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutoa mchango wako wote wa kimatibabu ni 0750603029. Namba hii itaandika jina la Nasma Waziri Omar. Namba za mwanaye ni 0768 077 537. Namba itaandika jina ni Ashura Hussein. Hizi ni namba zake mwenyewe. Naomba nizirudie tena namba hizo: 0750603029. Jina itatoka Nasma Waziri Omari na ni namba za mwanaye, na 0768 077 537, jina ni Ashura Hussein. Unaweza ukatoa mchango wako wowote ule, chochote ulichonacho, hata kama ni shilingi 200, shilingi 100, shilingi 50, basi zikiongezeka kwa watu watano wangapi, walau zinaweza zikasogeza tumaini lake na kumsaidia kwenda hospitali kupata matibabu. Kama uliweza kusikia gharama, alisema kwa mwanzo aliambiwa ni takriban milioni 6. Kwa hivyo kutoa ni moyo, si utajiri. Asante sana Marcel Lazaro kwa taarifa hiyo. Bila shaka Watanzania wameguswa kwa namna moja ama nyingine, wataendelea kumsaidia mwanamama huyo. Kwa sasa tugeukie the screenshot.